Video ya leo itahusu tiba ambayo mwanamke mjamzito anaweza kutumia ikiwa ako na dalili ya kiungulia au ikiwa yuko na kiungulia kwa muda mrefu. Kwa hivyo karibu na tupatane baada ya muda mfupi. Ikiwa wewe ni mgeni katika channel hii, tafadhali ningekusihi ubonyeze subscribe button kwenye video hii, na kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele ile ili nikiweka video nyingine kama hizi unajulishwa pindi zile video zinapokuwa tayari. Kitu cha kwanza katika tiba hii ya kiungulia, ikiwa wewe ni mjamzito na uko na dalili ya kiungulia, ni vizuri vyakula vyenye mafuta uepukane navyo, kwa kuwa mafuta mengi katika chakula mara nyingi husababisha chakula kuketi muda mrefu zaidi kwenye tumbo, na hiyo yaweza sababisha kuongezeka na gesi na presha kwenye tumbo, na hivyo basi kile chakula kinaweza rudi juu kwenye koromeo na kusababisha ile dalili ya kiungulia. Cha pili, ikiwa wewe unapenda kula vyakula vyenye spices nyingi, mint na kadhalika, ni vizuri ujaribu kupunguza au kuepukana navyo. Na hii ni kwa sababu spices nyingi kwenye chakula husababisha cha kwanza chakula kiweze kuketi muda mrefu kwenye tumbo, na kitu cha pili huweza kusababisha zile contractions kwenye tumbo ziweze kuwa zaidi, ziweze kuwa nyingi zaidi, na hivyo mara moja moja husababisha kile chakula kikaweza kurudi juu kwenye koromeo. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mwanamke mjamzito na uko na dalili hii ya kiungulia, jaribu kupunguza kula vyakula vyenye spices nyingi. Kitu cha tatu ambacho ni muhimu sana, na mara nyingi ikiwa wewe ni mjamzito na uko na hiki kitu cha tatu, ni vizuri uepukane nacho. Ikiwa wewe uko na kiungulia, jaribu kuepukana na sigara na pombe na bangi. Hivyo vitu vitatu nilivyovitaja, haswa madawa ya kulevya. Na hii ni kwa sababu madawa haya ya kulevya mara nyingi huathiri misuli iliyoko kwenye tumbo, na hivyo basi yaweza kusababisha chakula kaketi kwenye tumbo muda mrefu, yaweza kusababisha gesi zikaongezeka kwenye tumbo, yaweza kusababisha ile misuli ya tumbo ikaweza kucontract kwa muda mrefu na kwa haraka zaidi, na hivyo basi kuweza kusababisha kile chakula kiweze kurudi juu kwenye koromeo. Cha nne ambacho ni muhimu zaidi kwenye video hii, na nadhani hiki cha nne ndicho watu walikuwa wakisubiria, ikiwa uko na dalili ya kiungulia, tiba rahisi kabisa ni kutafuta chewing gum. Kwa mfano huku Kenya tuna PK, Gomba na kadhalika. Zile chewing gum ama ball gum za kutafuna zile mara nyingi huwa zinatengeza mate kwenye mdomo, na yale mate kwa kuwa yako base ni alkali, yataweza kuteremka kwenye koromeo, na ikiwa chakula kinarudi juu kwenye koromeo na kina ile asidi, yale mate yataweza kuneutralize ile asidi, na hivyo basi ile dalili ya kiungulia itaweza kuisha yenyewe. Kwa hivyo ikiwa uko na kiungulia ama ukiwa ukianza kuhisi dalili ya kiungulia, tafuta chewing gum, anza kutafuna, na hivyo basi itakusaidia. Cha tano na cha mwisho ambacho ni muhimu zaidi, ikiwa mwanamke uko na kiungulia au mtu yoyote yuko na kiungulia, jitahidi kula chakula ukiwa umeketi. Usile chakula ukiwa umelala. Jitahidi kula chakula ukiwa umeketi, na hiyo inatokana na kuwa ukiwa umeketi kuna ile gravity, chakula kinateremka kwenye tumbo. Ukiwa umelala kile chakula kinaketi muda mrefu kwenye koromeo ndio kifika kwenye tumbo. Kwa hivyo jitahidi kula chakula ikiwa umeketi. Cha mwisho ambacho kitawasaidia wengi pia, na ikiwa soko na hii dalili ya kiungulia, ukimaliza kula chakula chako ni vizuri ukatoke, labda ukaenda kutembea, ukafanye fanye shughuli kidogo. Hiyo itasaidia zile asidi ziweze kutolewa kwenye tumbo lako muda vizuri, zitaweza kuchanganyika na chakula, na pia itaweza kusaidia digestion ama kile chakula kiweze kuwa digested haraka kwenye tumbo na kuweze kusonga mbele. Kwa hivyo itapunguza uwezekano wa hicho chakula kuweze kurudi kwenye koromeo. Kwa hivyo hicho ni muhimu, na hivyo vitu sita ambavyo nimeweza kuvitaja, ukivizingatia vitaweza kusaidia na hii dalili ya kiungulia. Kwa hivyo huu ndio mwisho wa video hii. Nadhani umeweza kufaidika kwa kitu kimoja ama kingine, na ikiwa ni vile, ningekusihi bonyeza subscribe, waweza kulike video hii na waweza hata comment kwenye comment section, nitaweza kuziangalia. Ikiwa uko na maswali yote ungependa kuyauliza kuhusiana na mada hii au mada nyingine, tembelea akaunti yangu ya Instagram, Facebook au Twitter ambazo zote ni Dr. Saddam Kenya, na utaweza kuuliza maswali yako, nitaweza kuyajibu. Kwa hivyo shukran kwa kutazama video hii, na tupatane katika video ambayo inafuata.